Mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa amewahimiza Watanzania kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini ili kusaidia ukuaji wa pato la taifa kupitia sekta ya utalii. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Tanzania ni moja ya nchi zenye vivutio vingi vya utalii ikiwemo milima na mabonde, mbuga za wanyama, nyumba za kale na utamaduni unaowakilisha makabila zaidi ya 100. Kata ya Bwanjai, kitongoji cha Nyakijoga, wilayani Misenyi mkoani Kagera, panapatikana vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo wanyama, misitu ya asili, utamaduni wa kabila la Wahaya na utalii wa kiroho. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa anatumia uzinduzi wa filamu ya vivutio vya utalii mkoani Kagera na kutoa neno.
Lakini kabla hawa hawajavutiwa, lazima sisi wenyewe tujenge sifa yetu hiyo na kuidhihirisha kwa kutembelea na kutukuza rasilimali zetu hizo. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba sisi wenyewe tutakuwa wa kwanza kufanya hizo hija za kiroho, za kijamii na kihistoria.
Filamu hiyo iliyopewa jina la Nipeleke Nyakijoga imebeba maudhui ya vivutio vya utalii vilivyopo kata ya Bwanjai, ikiandaliwa na Profesa Wenceslaus Kilama.
Wataweza kuona hiyo filamu na waseme, mimi nataka kwenda msitu kwa Kantare nione hao kima, au nione, mliona ile mizizi kwamba tuna miti ambayo mizizi yake haitoki chini, lakini inatoka juu inakuja chini. Umeshaona hilo?
Utalii wa historia, mapango tumeyaona yapo, utalii wa mazingira ipo, na utalii wa siku hizi ambao unakuwa, ambao unaitwa wa kiroho, faith tourism, na yenyewe wameonyesha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunawashukuru sana kwa juhudi binafsi, na sisi TTB tunawaunga mkono. Tuko tayari kushirikiana nyinyi kupromote kwa pamoja.